Kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo nimesimama kwenye madhabahu hii nikuja kushukuru kwa yale Mungu aliyenitendea. Mnamo tarehe 9 mwezi wa pili, mke wangu alikuwa mjamzito, lakini ilitokea bahati mbaya mtoto akafia tumboni. Kwa kweli nilishukuru vile vile kwa sababu yote ni mipango ya Mungu. Japo ilikuwa kuna utata kidogo pale wapi hospitalini, maana hata madaktari walikuwa wanakataa kumhudumia kwa sababu walisema yule mtoto amekaa vibaya na hawezi kutoka pasipo kufanyiwa operation. Lakini akatokea nesi mmoja akasema haiwezekani mtu akafanyiwa operation wakati kakosa mtoto, isipokuwa tu tutajitahidi kadri ya uwezo wetu ili mpaka akae sawa huyu. Lakini wale madaktari walikataa, wakamsusia yule daktari mmoja. Lakini Mungu ni mkuu, aliweza kufanikiwa na hatimaye kile kiumbe kikatoka. Shukrani ya pili ni kwamba tarehe 9 kuamkia tarehe 10 mwezi wa 5, mimi hapa nafikiri wengi mnanifahamu na mmezoea kuniona nikiwa na macho mawili. Ilitokea kuvamiwa kule kazini kwangu na majambazi, walitupiga sana kwa kweli, lakini kwa sababu Mungu alikuwa anatutetea walifanikiwa kunitoa jicho moja na hatimaye nikapelekwa Muhimbili kulazwa, lakini mpaka sasa hivi namtukuza Mungu kwamba ni Mungu ni Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nashukuru kanisa kwa sababu wameanza kunipigania. Nimewaona kwa kweli wana maombi, wana zoni. Mungu awabariki. Tuzidi kupendana wote, maana upendo Mungu mwenyewe anasema kwanza pendaneni nyinyi ndio mnipende mimi. Kwa kweli mimi nimeliona kanisa. Mama anasema asante sababu nimeliona kanisa kinipigania. Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata mimi pia napenda kumshukuru Mungu kwa makuu na ajabu ambayo anatutendea. Kwa kweli mume wangu alinipigia simu usiku, sikusikia nani ile simu. Lakini baadaye nikaangalia simu nikaona mume wangu amenipigia sana miss call 9. Nikampigia, akaniambia mke wangu nataka kufa. Nikamwambia kwa nini? Akaniambia nimevamiwa na majambazi. Nikamwambia mpaka sasa umzima hautakufa bali utaishi mume wangu. Akaniambia lakini Manema mimi jicho sina. Nikamwambia yote au moja? Akaniambia moja, lakini nakuomba mke wangu usiniache. Nikamwambia sitokuacha. Nilisimama madhabahuni nikaapa, sikuapa kinafiki, ninakupenda sana mume wangu. Kuna wengine wanavamiwa na majambazi, wanapoteza uhai, lakini mpaka sasa hivi hata hapo ulipo ni Mungu mwenyewe. Kwa hilo ninamshukuru sana Mungu. Nashukuru hata wanazoni, nashukuru wana maombi, nashukuru kanisa zima, maana hata katika magumu ninayopita hawakuwahi kuniacha. Nikisema nina siwezi, wananiambia utaweza. Kwa kweli nashukuru sana kanisa, nashukuru wana maombi, nashukuru zoni. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru pia hata kwa kipindi hicho ambacho nilikuwa mjamzito, kwa maana nilikuwa nina pressure, nilikuwa namuuliza daktari, dokta, hii pressure kwa sababu ya nini? Akaniambia hii pressure inazuka tu. Lakini baadaye dokta akamfuata mume wangu akamwambia kwa hapa mke wako alipo ni Mungu tu mwenyewe, kwa sababu anaweza akapotesha za maisha. Nikamwambia mimi sitokufa, lakini kuna wakati na mimi ni mwanadamu nikakata tamaa. Nikasema mbona mimi sijielewi. Nikamtumia mtumishi Lisbon message. Nikamwambia naomba uniambie chochote, lakini haturuhusiwi simu, ila unitumie tu message uniambie chochote. Akaniambia sema Yesu niokoe, sema Yesu niokoe. Kweli nikasema tu Yesu niokoe, Yesu niokoe, Yesu niokoe. Nikawa tu kila ninapozunguka ninasema Yesu ninaomba unisaidie, Yesu ninaomba uniokoe. Kweli dokta alikuja akanipima pressure, akaniambia pressure imeshuka sasa hivi iko 120, maana ilikuwa iko 220. Akaniambia Upendo, mbona ulikuwa unaomba sana, unasali wapi? Nikamwambia ninasali Mikocheni kwa Mama Katale. Akaniambia hata mimi nitaenda, maana ulikuwa una pressure 220, sasa hivi imeshuka, lakini Mama Katale amekufa. Nikamwambia yupo mama mwingine. Mama amekufa lakini Mungu yupo. Kwa hiyo ninashukuru hata kwa yote, na ninashukuru hata kwa ajili ya huyu mtoto. Wakati huyu mtoto mimi nilikuwa mjamzito wa huyu mtoto, nilienda kliniki nikaambiwa kwamba yani mtoto huyu atolewe, lakini nikiambiwa hivyo mtoto wangu anacheza sana tumboni. Nikaja nikaambiwa na maombi, wakaniambia kwamba mimba haitotolewa.
Nikaenda hospitalini kliniki, wakaniambia tatizo dada, wewe ni mbishi sana, inatakiwa uende Mwananyamala huyu mtoto akatolewe. Nikaambia huyu mtoto mimi hatotolewa kwa sababu ninamsikia akicheza. Lakini pia namshukuru Mungu kwa yote, hata tuliposimama hapa sio kwa akili zetu, ni Mungu mwenyewe amehusika.
Mpigie Yesu makofi. Ngoja tumlete mwingine.
Iwe. Basi naomba tunyoshe mikono tuwaombea ndugu zetu hawa. Binti amepata mtoto lakini ametangulia. Baba amepata matatizo kazini lakini Mungu amemponya. Bwana asifiwe sana. Na binti pale ana mtoto mzuri. Jamani, kuanzia ujauzito sisi mama tunajua ni mchakato mgumu. Ukipakata mtoto hivi Mungu ni Ebeneza. Bwana asifiwe sana. Basi tuwaombee hawa, nyosha, pigeni magoti tuwaombee. Baraka za Mungu ziambatane nao. Mama yangu karibu. Wewe simama tu mwenye mtoto tu. Mama simama tu. Simama, simama tu, simama tu, simama tu. Simama tu. Simama tu. Amen. Wachungaji tuwawekee mikono tuwabariki. Baba, kwa jina la Yesu Kristo natamka baraka juu ya watumishi wako hawa ambao Mungu wako katika madhabahu yako takatifu, wanaleta shukurani zao kwa matendo makubwa ambayo Bwana umewatendea. Mfalme wa amani, pokea sifa, pokea heshima na utukufu juu ya maisha yao. Wakabarikiwe kwa heshima hii ya kujua kwamba mkono wako ndio umewaokoa katika yote, e Bwana. Wakatendewe mema, mfalme wa amani, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mfalme wa amani, damu yako endelee kuwafunika na kuwatunza na kuwalinda, e Mungu ishie milele, katika jina la Yesu. Kwa moyo huu wa shukurani Bwana, endelea kuwatendea mema katika maisha yao, kwa jina la Yesu Kristo imetendeka. Kanisa tuseme amen. Amen. Kama una sadaka yako basi na wewe wasindikize kwa ajili ya kumshukuru Mungu. Mungu awabariki sana.